Na Jaji Kisanga. Kwa tuisome pia na hukumu hiyo ili tujue ni jinsi gani. Lakini hivyo hivyo katika hukumu iliyotolewa na Jaji Nuo katika kesi ya Utia Kunguni, ili tujue ibara ya 18, ibara ya 30 na tafsiri ya mahakama kuhusu ibara ya 30. Ndugu wanahabari, kutokana na usimamizi mzuri wa sekta ya habari, ingawa bado mengi yanahitajika kufanyika, nchi yetu imepiga hatua kubwa katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Ni mchakato unaoendelea. Kwa mujibu wa ripoti ya uhuru wa vyombo vya habari ya dunia ya mwaka 2024, Tanzania imepanda kutoka nafasi ya 143 mwaka 2023 hadi nafasi ya 97 mwaka 2024. Hii si hatua ndogo, ingawa lengo letu sisi mafanikio haya tuyaone sio mafanikio ya kitakwimu, maana takwimu zinasema, bali ni mafanikio yanayoakisi juhudi za pamoja, na nasisitiza juhudi za pamoja za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na wadau wa habari. Ni waahidi kuwa tutaendeleza juhudi hizi ili nchi yetu ipande zaidi katika nafasi ya viwango vya uhuru wa habari na kuletea taifa letu sifa kubwa zaidi. Na mimi natamani kabisa ndani ya muda mfupi iwezekanavyo, kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia na sisi wenyewe tutakavyoshikamana kama wote mlivyoonyesha katika salamu zenu, Tanzania iwe ni moja ya nchi vinara, sio bara la Afrika, duniani, katika uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, mafanikio mengine ni kufanyika kwa marekebisho ya sheria ya huduma ya habari sura ya 229, ambapo serikali ilikutana na wadau katika nyakati tofauti na kufikia mwafaka wa masuala kadhaa ambayo yalifanyiwa marekebisho katika sheria. Na marekebisho hayo nimeeleza vizuri, ikiwa ni pamoja ya kuondolea adhabu wamiliki wa mitambo ya uchapishaji katika hali ya kawaida hawana uwezo wa kudhibiti maudhui yanayochapishwa katika mitambo yao. Yamefanyika pia katika madhumuni ya kuhakikisha wanahabari wanafurahia haki yao ya uhuru wa maoni, haki ya kupata habari na uhuru katika kazi zao za uhariri bila kuwa na uoga wa adhabu za kijinai. Amelieleza vizuri Deodatus Balile. Na hili niliseme, sheria za sedition tulizirithi kutoka kwa Waingereza. Kwa hiyo mkirithi vitu ambavyo haviendani na wakati, si vibaya kuviondoa. Sedition tulirithi kutoka kwa Waingereza. Na niseme kabla ya hapo vilikuwa ndani ya Penal Code. Someni kitabu cha Simon Mwaya kuhusu kesi ya Mwalimu ya mwaka 1958 kama sikosei. Ilikuwa ndani ya hiyo. Na ni kweli kabisa sisi tuliposoma sheria ya media ya vyombo vya habari, sedition ilikuwa ni kosa la jinai. Lakini duniani kote sasa limeondolewa kuwa kosa la jinai. Kwa hiyo tunashukuru hilo limefanyika. Pamoja na mambo mengine, marekebisho yameondolea wanahabari makosa yanayohusu kashfa hizo za kijinai kama nilivyosema, makosa ambayo kwa kawaida yanaangukia katika utaratibu wa mashauri ya madai. Na hapa kubwa, kama alivyosema ndugu yetu Elibata, kazi ya kwanza ni elimu, kazi ya pili ni kuleana na kusahihishana. Kama weledi, umepewa elimu ya weledi, umesahihishwa, umerekebishwa, basi kote huko imeshindikana, inafuata hatua hiyo sasa ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Ndugu wanahabari, ninayo taarifa kuwa kuna masuala kadhaa yenye msingi wa kisera ambayo yalipaswa kufanyiwa marekebisho katika sheria, lakini yanasubiri uboreshaji wa sera. Sio maboresho ya sera. Maboresho ya sera sio Kiswahili sahihi. Kiswahili sahihi ni sanifu ni uboreshaji wa sera, sio maboresho ya sera. Tutafundishana pia kidogo kidogo uboreshaji wa sera. Habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili pawe na msingi wa kisera wa kuyaingiza katika marekebisho ya sheria. Jambo mojawapo kubwa ambalo linahitaji marekebisho ya sera ni suala la uwekezaji katika sekta ya habari. Kwa mujibu wa sera ya habari ya sasa, inataka mwekezaji kutoka nje amiliki si zaidi ya asilimia 49. Wizara yangu ambayo nilipewa dhamana ya kuiongoza Na wadau katika kusimamia kikamilifu suala hili ili tuwe na sheria bora ambayo inakuza uhuru wa habari, lakini pia inaweka mazingira wezeshi ya uwekezaji katika sekta ya habari hapa nchini. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya teknolojia ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa katika dunia ya sasa. Alikuwa nawaeleza wengine na Isaac Mruma huko hapa, kwa mara ya kwanza ilipofungwa telefax hapa Kilimanjaro Hotel, mimi na wewe na waandishi wote wa habari tulikwenda kuishangaa fax. Leo nyinyi fax mill hata hamuitumii. Yani ilikuwa ni gumzo. Kwa hiyo wote tumekusanyika hapa Haji Brothers Building. Tumetoka pale kwa mguu kwenda kuiangalia fax machine inavyofanya kazi. Hebu fikiria tulipotoka mimi na Isaac na leo dunia ilipo. Kwa wakati mwingine mtusamee tu, si kwa wakati wangu mkuu kuona mimi bado na makaratasi. Maana nimetoka kwenye dunia. Ndio. Nimetoka kwenye dunia ya typewriter, na typewriter inafungwa mnyororo ili isiibiwe au isukuliwe. Sasa kutoka kwenye typewriter ya mnyororo leo nyinyi mnabofya tu. Na mimi na Mruma mpaka leo bila karatasi tunaona hatujasoma. Kwa mimi nikiwaangalia wakati nasema mbona hawa hawana concentration, kumbe nyinyi mnasoma. Ila nimekuja na simu. Na wakati mwingine nimejifunza, basi watoto wangu nitakuwa siwapokei. Wakati mwingine naona mbona hawanisikilizi, kumbe wananisomea taarifa ambazo wameandika kwenye simu. Kwa dunia inabadilika, lakini yako makubwa hayo ya satellite za angani na nini. Kwa hiyo tutaliangalia hili. Na ndugu wadau wa habari, serikali inaendelea kukamilisha marekebisho ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003. Na mimi ni moja ya mambo ambayo naanza nayo kuona mchakato umefika wapi. Kama nilivyosema, mimi bado ni kuku mwenye kamba mguuni. Ndio nimeanza, na nilikuwa najiuliza nianze kwanza nitembelee vyombo vya habari vyote ndio niviite. Baadaye nikasema wacha niwaite wanione, alafu nitawatembelea moja moja baada ya kuwa wote tumekaa pamoja. Na kwa kweli imeleta tija. Maana nimekutana na watu wengi licha ya Jonas Minza. Kwa hiyo nimeona watu wengi huko, ala, kumbe bado wapo, kumbe bado wapo, kumbe bado wapo. Nishukuru sana. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tutayafanya ni kuangalia mambo yaliyomo katika sera hii na yanayohitaji kurejewa upya kwa sababu ya mabadiliko makubwa ya teknolojia na mazingira yaliyopo kwa sasa. Wizara yangu itahakikisha kwa uboreshaji wa sera hii unakamilika kwa haraka kwa kuwashirikisha ninyi wadau ili sekta ya habari na utangazaji iweze kuongozwa na sera inayoendana na wakati. Ndugu wadau wa habari, kuteuliwa kwa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari ni mafanikio mengine tena makubwa ya serikali ya awamu ya sita. Hii ni kuendelea kulinda maadili ya waandishi wa habari. Kama baada ya hapo mengine yatafuata ambayo lazima yatafuata. Swala la weledi ni muhimu sana katika taaluma ya habari. Swala la weledi ni muhimu sana katika taaluma ya habari na utangazaji. Na mimi ningewasihi sana ndugu zangu wanahabari, wakati huu ni wakati wa kuanza kutabahari katika maeneo mbalimbali. Tuwe na kutabahari, maana yake ni kuspecialize. Tuwe na waandishi wa habari ambao ukimwona tu, tulizoea kutabahari katika michezo na kutabahari katika habari za biashara, lakini tutabahari katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, mnakumbuka pamoja na Isaac, James Mpinga alijitokeza akatabahari katika sayansi, teknolojia na mazingira. Yeye ilikuwa kila akiandika James Mpinga, mambo ya mazingira, climate change, tabia nchi, sayansi na teknolojia. Kwa hivyo hivyo na nyinyi baadhi yenu mtabahari katika maeneo mengine ili muyatolee taarifa na kuyaandikia kwa kina na uketo, ili mtu akisoma makala hii anajua huyu ametabahari katika eneo la anga za juu, huyu ametabahari katika uchumi wa kidijiti, huyu ametabahari katika uchumi bluu, huyu ametabahari katika maeneo hayo. Na hayo yawe pamoja na kusoma taaluma ya uandishi wa habari, lakini kusoma taaluma nyingine pia. Unajua, mwandishi wa habari anatakiwa awe ameelimika na ni mtaalamu katika maeneo mengi zaidi ya uandishi wa habari, kwa sababu kazi yake ni kutoa taarifa, lakini ziwe taarifa ambazo Yeye mwenyewe anazifahamu na amebobea na hazitoi kama kasuku. Kwa jengeni kupenda kutabahari katika maeneo mengine ili habari zenu ziwe ni habari ambazo zina mtu ambaye akisoma anatoka ameelimika na ametajirika. Kwa kazi ya bodi ya Ithibati na umuhimu wake, uteuzi wa mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi umeshafanyika na leo tumeona wako hapa. Kaimu mkurugenzi ameteuliwa kwa ajili ya kuanza maandalizi ya utekelezaji wa majukumu ya bodi. Na tumekubaliana na katibu mkuu, miongoni mwa watu ambao tutakaa pamoja kwa muda mrefu kidogo ili tulifanye jambo hili pamoja ni hii bodi ya Ithibati, ili kuondoa taswira, ili kuondoa hofu kwamba bodi hii inakuja kuwa rungu. Hapana. Bodi hii inakuja kama mtumbwi wa kuwachukua na kuwapitisha katika bahari yenye mawimbi mengi na hatimaye kuwafikisha katika bandari salama ya kuwa na waandishi wa habari weledi wanaozingatia maadili yao na wanaotoa mchango wao katika taifa letu. Hilo ndio lengo lake. Kwa hiyo ndio maana bodi hii imepewa jukumu la kusimamia maadili, lakini kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari. Na hili tutafanya kushirikiana na vyombo na taasisi nyingine za elimu ya uandishi wa habari. Najua mmeshaanza kujipanga na najua mtakutana na waandishi wa habari. Kwa hiyo naomba wadau wote tutoe ushirikiano kwa bodi hii ili tuwe na taaluma ya habari inayoweza kuchangia maendeleo ya taifa letu. Aidha, nimepanga kuzindua bodi hii mpya mwezi Januari. Tutaalikana mwezi Januari katika kuzindua bodi hii ili ianze rasmi kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Na itakapoanza, yatakayojitokeza yatatupa tajriba. Tajriba ni, unajua uzoefu haubebi. Tajriba ni experience iliyotokana na jambo kuanza kufanya kazi. Tukianza kuleta mabadiliko leo, yatakuwa ni mabadiliko ya kufikirika. Tunataka yawe ni mabadiliko ambayo yametajirishwa na tajriba ya chombo hiki kufanya kazi. Ndugu wadau wa habari, katika kutatua changamoto mbalimbali za sekta ya habari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alieleza kutoridhishwa kwake na hali ya waandishi wa habari, hasa kwenye suala la uchumi wa waandishi wa habari na uchumi wa vyombo vya habari. Kwangu lugha mpya, kumbe kuna uchumi wa vyombo vya habari. Na kweli vyombo vya habari ni uchumi. Uchumi. Na waandishi wa habari nao wana maslahi yao. Ameyasema hapa Jouta ameyasema hapa na nimeyasikiliza kwa makini sana. Kama mlivyosikia tarehe 10 Disemba mwaka huu, wakati rais ananiapisha kule Tunguu Zanzibar, amenielekeza kuja kushughulikia changamoto za sekta hii muhimu. Na ndio maana leo tumekutana hapa tufahamiane ili tuanze mchaka mchaka huo wa kushughulikia changamoto hizi. Serikali iliunda kamati ya kutathmini hali ya uchumi wa vyombo vya habari na waandishi wa habari, na Mheshimiwa Waziri wa iliyokuwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari aliunda hiyo kamati. Kamati ilipewa hatua za rejea zifuatazo: kupata taarifa juu ya hali ya waandishi wa habari na vipato vyao katika vyombo vya habari, wakiwemo walioajiriwa, wenye mikataba, wawakilishi mikoani na wengine wanaoshirikiana na vyombo vya habari katika kazi za habari, kupata taarifa juu ya hali ya vyombo vya habari kiutendaji na kiuchumi, kutathmini sababu za changamoto za kiuchumi katika vyombo vya habari na kupendekeza njia bora za kukabiliana na changamoto za kiuchumi. Sote tunatambua kuwa kamati hii ilikwisha kamilisha kazi yake na taarifa yake imekabidhiwa kwa mamlaka za nchi, ilikabidhiwa kwa mamlaka ya nchi na hususan Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kongamano la pili la sekta ya habari tarehe 14 Juni mwaka 2024. Wizara yangu itashirikiana na wadau ili kuyafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa kwenye ripoti ya kamati ya uchumi wa vyombo vya habari na uchumi wa wanahabari. Najua zipo changamoto za sekta ya habari ya utangazaji nchini. Sekta ya habari nchini, kama ilivyo katika nchi nyingi zinazoendelea, inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo Ili kuhakikisha maendeleo endelevu, na baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, hali ya uchumi wa vyombo vya habari na uwekezaji katika sekta ya habari, ambapo sekta ya habari imeathiriwa sana na changamoto za kiuchumi ikiwemo kupungua kwa mapato kutoka kwenye matangazo na gharama kubwa za uendeshaji. Aidha, sera yetu ya habari ya utangazaji ya mwaka 2003 katika kifungu cha 232 inaelekeza kuwa wawekezaji wa biashara ya vyombo vya habari kutoka nje ya Tanzania wanapaswa wawe na ukomo wa hisa za asilimia 49, huku ikitoa nafasi kwa wawekezaji wa ndani kumiliki asilimia 51 ya hisa. Serikali inatambua changamoto hizi na tutaendelea kutafuta njia za kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha vyombo vya habari vinaendelea kutoa huduma kwa ufanisi. Changamoto nyingine ni mabadiliko ya teknolojia, ambapo kukua kwa teknolojia ya habari na utangazaji kumesababisha ushindani mkubwa wa hadhira kati ya vyombo vya habari vya asilia na vyombo vya habari vya mtandaoni. Hii imetokana na kubadilika kwa tabia za hadhira kubwa kupungua kutoka kwenye redio, televisheni na magazeti na kutumia zaidi mitandao ya kijamii kwa sababu ya uharaka wa kupata taarifa. Aidha, teknolojia ya akili mnemba, yani artificial intelligence, na ila artificial intelligence watu sasa ndio tunajua, lakini neno hili artificial intelligence kwa mara ya kwanza lilitumika mwaka 1956 na muda wote huu limekuwa linaendelea. Ndio maana leo ukifungua simu yako tu, taarifa ambayo hukuiomba inakuja, kwa sababu hizi algorithms zimekwisha kusoma wewe unapenda vitu gani. Kwa hiyo vinakuja tu vyenyewe, lakini imeleta mabadiliko makubwa. Sasa Baraza la Kiswahili Tanzania, artificial intelligence imeita akili mnemba na sio akili bandia, ingawa wapo ambao wangependa iitwe akili unde. Sasa NACTVET wakishatoa tumia akili mnemba, kwa sababu wengine wanasema mnemba ni ule mrija unaotumika katika artificial insemination, lakini wao wanasema pia mnemba wametumia katika viungo bandia. Sasa vinaitwa viungo mnemba, kwa sababu unaposema viungo bandia maana yake hakina viwango bora. Sasa neno bandia Tanzania limebeba dhana ya kutokuwa bora. Sasa ukisema akili bandia maana yake haiko bora, ina kasoro. Lakini wengine wanasema hiyo akili unde. Lakini huo ni mjadala wa wataalamu wa Kiswahili ambao pia ni wadau muhimu. Vyombo vya habari ni wadau muhimu katika kukuza Kiswahili sanifu. Watu ambao wanaweza wakapotosha Kiswahili ni vyombo vya habari. Na hilo tutaliongea kwamba vyombo vya habari ndio wawe walinzi wakuu wa Kiswahili sanifu. Vyombo vya habari vikianza kusema mtu huyu badala ya mtu huyu, kila mtu atasema mtu huyu. Vyombo vya habari vikianza kusema hapo badala ya hapo, ni jambo. Na niwaambieni sasa tunaanza kusema kwamba Watanzania ni wazungumzaji wa Kiswahili, lakini sio walimu wazuri wa Kiswahili. Naposema walimu wazuri wa Kiswahili sizungumzii vyuo, nazungumzia sisi wazungumzaji wa Kiswahili. Na wakati mwingine vyombo vya habari vimebadilisha maana ya maneno ya Kiswahili yaliyomo kwenye kamusi, vikayapa maana tofauti. Sitaki kwenda kwenye hilo, lakini sema tuongee. Neno fisadi halikuwa na maana iliyonayo. Naamini kabisa mtu wa TV na Radio Imani anajua neno maana ya asili na kufisidi, lakini leo limepewa maana nyingine. Hata neno kuchakachua halikuwa na maana hiyo. Kwa hiyo vyombo vya habari vinabeba wajibu mkubwa kwa kulinda tunu hii muhimu ya Tanzania ya Kiswahili sanifu. Tusisahau ziko nchi nyingi zinafundisha Kiswahili: Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Msumbiji, Rwanda, Burundi na wengine. Sasa hilo niliache leo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tulifundishwa tulipoanza sisi waandishi wa habari ni matumizi sahihi ya lugha. Beti Mkwasa, utajua hasa katika utangazaji. Nyinyi mlifundishwa hata matamshi. Kweli uongo? Ndio, namna ya kutamka, kwa sababu ukitamka vibaya wote wanaosikiliza basi wanajua ndio matamshi hayo. Ndio muonyo muhimu mkubwa tulio nao. Kwa hiyo natoa wito kwa vyombo vya habari kubadili mtazamo ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia na kubuni mbinu za kuweza kukabiliana na changamoto hii.
Tulikuwa na mkutano Nairobi na Mheshimiwa Aga Khan nadhani mwaka 2005, anazungumzia mambo ya digital media na alileta wataalamu kutoka Ufaransa. Wakati ule sikuelewa hili, lakini leo wananchi digital, Daily News digital, na ndiko watu wanakokwenda. Kwa hiyo lazima tuanze kuwekeza sasa katika mabadiliko yatakayokuja miaka 10 au 15 ijayo. Hatuna tena anasa ya kusubiri mabadiliko yatukute. Sisi lazima tuwe mbele ya mabadiliko, na kwa maana hiyo tutashirikiana sote, nyinyi na sisi, kuhakikisha mabadiliko haya ya teknolojia yanakuwa na faida kwetu badala ya kuwa changamoto. Jingine ni kukosekana kwa mikataba ya ajira kwa mujibu wa sheria ya kazi na mahusiano kazini ya mwaka 2024 na usalama wa waandishi wa habari. Hii ni changamoto kubwa sekta ya habari. Waandishi wengi wa habari wanafanya kazi bila mikataba rasmi, hali inayosababisha kukosa uhakika wa ajira na haki zao za msingi. Aidha, malipo wanayopata mara nyingi ni duni na hayalingani na juhudi pamoja na mazingira magumu wanayofanyia kazi. Changamoto nyingine kubwa hapa ni kutokuwepo kwa huduma muhimu kama bima ya afya, posho za kazi, na kubwa ambalo kwangu naomba tulijadili na wanaohusika nitakapoanza kuwatembelea na kukutana na nyinyi, mafao ya uzeeni. Inaniuma sana napokutana na waandishi wa habari ambao mimi walinifundisha kazi, ambao mimi walinilea, ambao mimi walinipa elimu kubwa ambayo leo nasimama mbele yenu kama profesa. Leo unapokutana nao, hata unapowasaidia hawakuangalii usoni kwa sababu wanaona soni. Yaani mtoto niliyemlea, kijana niliyemtunza, leo kapiga hatua, mimi leo ni mtu wa kuhisaniwa. Si kila mtu duniani anapenda kuhisaniwa. Tulifikiri hilo hasa ili tutakapozeeka tuzeeke vizuri. Na unajua hakuna mtu anayetaka heshima kubwa kama mzee, kwa sababu yeye amemaliza nusu ya muhula wake wa kuishi na sasa anafanya maandalizi ya kwenda kwa muumba wake, na ni vizuri aende kule bila masikitiko na manunguniko na msononeko, ili atakapoona sura ya muumba wake awe na amani. Kwa moja ya mambo, ndugu zangu, waajiri, tafute ubunifu na tukae na NSSF. Kae na NSSF, tafute muda tuone ni jinsi gani waandishi wa habari wote wenye mikataba, wasio na mikataba waanze kudunduiza ili wajiandalie uzee wenye heshima na sio uzee ombaomba. Vile vile tutaangalia kwa sababu mikataba mingi haina uwazi wa kutosha kuhusu malipo, muda wa kazi, haki au wajibu wa mwajiri na mfanyakazi, hali inayosababisha migogoro ya mara kwa mara kati ya pande hizi mbili. Moja ya kazi ya wizara hii, hii ndio wizara ya kuletea taifa furaha, hii ndio wizara ya furaha. Na nilishangaa kuna nchi moja mnaifahamu, Umoja wa Falme za Kiarabu, ukienda kule ile Emirate ya Dubai, wana waziri wa kuleta furaha kwa wananchi. Na mara ya kwanza nidhani furaha maana yake ni pesa, lakini furaha maana yake kuwafanya watu kuwahakikishia wana maisha bora. Kwa hiyo hilo tutaliangalia suala la usalama kazini kwa waandishi wa habari na yote na tutashirikiana na mamlaka husika kuona namna bora ya kuwawezesha waandishi kupatiwa mikataba rasmi ya kazi. Baadhi ya waandishi wa habari, changamoto nyingine, kuchapisha habari bila kufuata misingi ya taaluma. Nayo hii ni changamoto kubwa inayokumba sekta ya habari, hasa katika ulimwengu wa kidijitali na ushindani wa habari. Ukuaji wa mitandao ya kijamii umetoa fursa kwa habari zisizo za ukweli kusambaa kwa kasi. Waandishi wa habari mara nyingine hujiingiza katika kuchapisha habari bila kuthibitisha ukweli wake, wakikiuka misingi ya maadili ya taaluma. Aidha, baadhi ya waandishi na vyombo vya habari hukosa usawa katika kuripoti, weka ulinganifu katika kuripoti, wakiwa na upendeleo wa kisiasa au maslahi binafsi. Hali hii inapotosha umma na kupunguza uaminifu wa vyombo vya habari. Waandishi na wahariri wengine hukwepa kuwajibika kwa makosa wanayofanya katika kazi zao, hali inayochangia kuzorota kwa maadili ya taaluma. Aidha, ukosefu wa mafunzo ya mara kwa mara kwa waandishi wa habari Unaathiri uwezo wao wa kutofautisha kati ya habari halisi, maoni na propaganda, hivyo kuathiri ubora wa taarifa wanazotoa.